Uturuki imetaja vipaumbele vyake vitatu katika sera yake kuhusu Syria na itaunga mkono upinzani. Hii ni kwa mujibu wa gazeti la Uturuki la Hurriyet ambalo limeripoti siku ya Jumatatu, likinukuu vyanzo ambavyo havikutajwa. Na kipaumbele cha kwanza ni kusimamia ipasavyo mchakato wa mpito nchini humo na kujenga Syria mpya, ripoti hiyo ilisema. Pili ni mapambano dhidi ya chama cha wafanyakazi wa Kikurdistan PKK na kitengo cha ulinzi cha watu YPG, vyote vilivyopigwa marufuku nchini Uturuki. Na kipaumbele cha tatu ni kuhakikisha kurejea kwa wakimbizi wa Syria kutoka Uturuki hadi nchi yao, vyanzo vilisema. Hata hivyo, katika kipaumbele cha tatu, wakati huu raia mbalimbali waliokimbia nchi ya Syria wanaanza kurejea ndani ya taifa lao baada ya utawala wa Bashar al-Assad kudondoka. Aidha, utawala wa mpito nchini Syria unapaswa kujenga nchi mpya isiyo na itikadi kali na inayozingatia haki za binadamu, haki na uwakilishi, gazeti hilo limesema. Uturuki kwa upande wake itaendelea kuunga mkono upinzani katika ujenzi wa Syria, vyanzo hivyo viliendelea kueleza. Makundi yenye silaha ya Syria yaliyouteka mji mkuu wa taifa wa Damascus siku ya Jumapili ni baada ya kuhakikisha kwamba wanahitaji kumuondoa mamlakani aliyekuwa rais wa taifa hilo Bwana Bashar al-Assad. Waziri Mkuu wa Syria Mohamed Ghazi al-Jalal alisema kuwa yeye na mawaziri wengine 18 wameamua kusalia Damascus. Al-Jalal pia alisema alikuwa akiwasiliana na viongozi wa makundi ya wapiganaji walioingia mjini. Wizara ya mambo ya nje ya Urusi ilisema kuwa Rais Bashar al-Assad amejiuzulu na kuondoka Syria baada ya mazungumzo na baadhi ya washirika wa mzozo wa Syria. Siku ya Jumapili ya Disemba 8, chanzo kimoja katika ikulu ya Kremlin kiliambia shirika la habari la Sputnik la nchini Urusi kwamba Assad na watu wa familia yake walikuwa wamewasili huko Moscow na Urusi ilikuwa imewapa hifadhi kwa misingi ya kibinadamu. Chanzo hicho pia kilibainisha kuwa maafisa wa Urusi walikuwa wakiwasiliana na wawakilishi wa upinzani wa Syria wenye silaha ambao viongozi wao walikuwa wamehakikisha usalama wa vituo vya kijeshi vya Urusi na vituo vya kidiplomasia nchini humo. Hata hivyo, Urusi imesema kwamba itaendelea na mpango wake wa kulinda vituo vyake vya kijeshi vilivyopo huko Syria, lakini kuhakikisha kwamba usalama wa watu nchini humo unakuwa kwa kiasi kikubwa. Basi mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Na wewe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Endelea kuwa nasi wakati wote.